Oyo Billnass. Mazoea kuzoeana. Yes, Billnass kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, mwaka wake wa mwisho huu chuo, baada ya mwaka na kumaliza apata degree yake. Billnass anaingia mtaani, anaanza kutafuta kazi, ukiacha tu kwamba atakuwa na rap pia, lakini pia atakuwa afaa kazi sehemu fulani au location fulani hapa Dar es Salaam. Kwenye ENEWZ anatuambia kwamba alivyotoa Chafu Pozi ikawa big hit, alikosa mamilioni ya pesa kwa sababu tu alikuwa anabidi dedicate muda wake kwenye masomo na aka cancel baadhi ya show ambazo tayari alikuwa yuko booked kuzifanya na mkwanja mwingi angepokea.
Mimi natamanigi kama ningekuwa sasa mwaka huu labda ndo naanza muziki. Yaani namaliza chuo naanza. Unajua ile kufanya muziki alafu na chuo nimepoteza hela nyingi sana. Watu wengine hawawezi kujua, nishakataa shows nyingi sana, nishaacha kwenda matamasha kibao, vitu vingi sana vya kimuziki vilinipita na ndo time yangu. Yaani kipindi kwa mfano Chafu Pozi na wika ni ilikuwa napata deals nyingi sana. Yaani hela ambayo unajua kabisa saa nyingine naweza hata nikamaliza chuo nisitengeneze labda au nini, kwa sababu hela sometimes inaweza ikaja au isije tena, kila kitu kina bahati yake. Kwa hiyo ndio saa nyingine nawazaga da, yaani natamanigi hata kama ile mwaka huu ndo ningekuwa naanza afu zile nikutane nazo hapa. Lakini sio mbaya, nashukuru Mungu, hiyo pia ndio imefanya nimekuwa Billnass leo, watu wengine wananipenda nini, huwezi jua mbeleni kuna nini. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na uzuri, bado tunafanya vizuri, pumzi ipo, uhai upo. Kwa hiyo kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nilikuwa nakutana nayo tu kwamba nilikuwa natamani yani ningekuwa najua ningemaliza mwaka wangu wa tatu afu ndo nikaanza muziki.
Alafu ndo ukafahamika.
Yeah, lakini imenikuta tayari niko chuoni, niko kuna vitu vingi vilikuwa vina.
Una hofu kwamba hutotengeneza tena hit song kama labda Chafu Pozi?
Hapana, simaanishi hivyo, nasema time, yani kuna time ambayo unakutana na deals nyingi kwa sababu pia ya upya na nini. Unajua Mazoea ni nyimbo kubwa sana na Mazoea inaweza kama imetengeneza hela nyingi kuliko Chafu Pozi. Lakini pia kile ninachokipoteza lazima nikiwazie kwa sababu nakireplace vipi? Umeelewa? Hii ni nyingine, ile ni nyingine. Katika zile hela ambazo niliziacha pale. Niliziacha kwa sababu gani? Kwa sababu ya shule. Basi hii shule inabidi zirudishe hizo hela. Kwa sababu Mazoea nayo ni ina bajeti yake imetoka na imekuwa kubwa na imerudisha bajeti yake na faida na nini, lakini hii ya kwake. Kwa kuna ambayo ilitengwa kwenye Chafu Pozi ikarudi na faida, lakini pia kuna faida nyingine ambayo tunasema ni opportunity cost, yani kuna hela nyingine ambayo ilikuwepo nyingi ambayo tungeipata pia tuliiacha. Kwa
Kuna mkwanja uliukwepa kwa sababu ya shule.
ya shule ya hiyo ndo naweza kusema naijutia, sio kama naijutia sana, lakini naweza kuijutia kwa maana ndo ulikuwa wakati wake. Na unajua thamani ya hela ya leo sio thamani ya hela ya kesho. By any means, hata kama ilikuwa ni milioni 50 labda kwa mwaka jana, hata kama nikipata 300 mwakani, unaweza kukuta 50 ya mwaka jana ingeweza kununua kitu ambacho kinauzwa 300 kwa mwaka huu.